Mahakama ya Kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilithibitisha Januari 9 ushindi mkubwa wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katika uchaguzi wa urais wa Desemba 20 kwa zaidi ya asilimia 73 ya kura baada ya kukataa ombi la mgombea wa uchaguzi huo. Kwa mujibu wa matokeo ya mwisho yaliyotangazwa na mahakama, rais anayemaliza muda wake aliye madarakani tangu Januari 2019 anapata hata sehemu ya 10 ya pointi kwa asilimia 73.47 ikilinganishwa na takwimu za muda zilizotangazwa Desemba tariki 31 na tume ya uchaguzi CENI ambayo ilimpa asilimia 73.34 ya kura. Nambari za mwisho hazibadilishi cheo cha wagombea 26 waliokuwa katika uchaguzi wa urais. Uchaguzi wa awamu moja, Felix Tshisekedi anafuatwa na gavana wa zamani wa Katanga Kusini Mashariki Moise Katumbi Chapwe ambaye alipata asilimia 18.8 ya kura, kisha mpinzani mwingine Martin Fayulu Madidi aliyepata asilimia 4.92 ya kura. Mgombea mwingine, waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito, anahesabiwa kuwa na asilimia 1.13 ya kura. Wengine wote ikiwemo Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, hawazidi asilimia 1. Je, wachambuzi kisiasa wamechambuaje kauli hii ya korti kuu? Jacques Kalume ni mwanaharakati wa kisiasa katika chama cha UNC chake Vital Kamerhe. Kwake ni kwamba
No, inakuwa furaha mkubwa, haiko tu kwa sisi sawa wachezaji wa siasa, lakini inakuwa furaha kwa Wakongomani wote, kwa sababu Bwana Felix asitakuya rais wa kipande fulani kama kwa wale tu walimchagua, hapana, lakini anakuwa rais wa Wakongomani wote. Ni ile inakuwa ya muhimu, ile tunapasha kuambia watu wote kama yeye anachaguliwa juu ya Wakongomani wote, na itaweza tena kufurahisha Wakongomani wote.
Mnamo Januari tariki 8, mahakama ya kikatiba ilichunguza ombi la mgombea Theodore Ngoy ambaye alikuwa wa mwisho katika uchaguzi, ambaye aliomba kufutwa kwa uchaguzi wa urais lililochafuliwa kulingana na yeye na kasoro nyingi. Marejeo yake katika mahakama ya Januari 3, lakini aliweza kuongeza katika hoja yake uamuzi wa kuvutia wasanii ambao siku mbili baadaye walifuta kura katika majimbo mawili na kwa wagombea 82 katika uchaguzi mkuu kutokana na udanganyifu, vitendo vya uharibifu, vitisho kwa wapiga kura au matumizi haramu ya mashine za kupigia kura. Mahakama ambayo ilitoa uamuzi wake Januari 9 kabla ya kutangaza matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais. Kwa hivyo ilizingatia hatua ya CENI, lakini ikakataa ombi la Theodore Ngoy. Alizingatia sana kwamba kwa kuzingatia pengo kubwa linalomtenganisha Felix Tshisekedi na wapinzani wake, dosari zilizobainishwa hazingeweza kubadilisha mpangilio wa kuwasili kwa wagombea. Je, kwa muhula huu ambao Tshisekedi amekwenda kuupata atautendea kazi vilivyo? Jean Kalume ameongeza kusema
Raia wa Kongomani mzima wamuletee confiance Bwana Tshisekedi, yeye anakuwa rais wa Jamhuri ya Kongo. Raia wote mzima ajue ya kama mandat ya kwanza ya Bwana Felix ilikuwa mandat ya kufanya fondation ya nyumba, na hii mandat ya pili itakuwa mandat ya kuélever mur na kuweka manjanja nyumba na kushindilia nyumba. Donc hii mandat yenyewe Bwana Felix ataweza kutumika na ataweka projet yake, ataweza kucapitaliser ile ilikuwa mavision zake na ile ilikuwa tena projet zake. Tumpatie confiance na tumsaidie Bwana Felix. Yeye peke asitaweza kufika kwa kufika mkipimo cha kile anatafuta kufanya, kwa sababu kuko wale wanakuwa na représenter Bwana Felix mama jambo na majimbo ya kuachana achana, na wao wote wanapaswa tena kutumikia juu ya vision ya chef de l'État. Tunaomba tena watumike juu ya Wakongomani wote wazima, na njoo ile tunakuwa nalilia kwa wote wale wanakuwa na présenter Bwana Felix majambo ya kuachana na mamikini ya kuachana achana.
Wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi wa urais wamekataa kupeleka suala hilo kwenye mahakama ya katiba ambayo wanaiona kuwa chini ya mamlaka Kama ilivyo kwa CENI. Hata hivyo, wanadai kufutwa kwa uchaguzi ambao wanauelezea kama udanganyifu na wanadai kupangwa kwa kura mpya na tume mpya ya uchaguzi. Makanisa ya Katoliki na Kiprotestanti ambayo yalikuwa yametuma waangalizi wao wenyewe yalisema yameandika visa vingi vya ukiukwaji unaoweza kuathiri uadilifu wa matokeo ya matokeo tofauti ya kura katika maeneo fulani bila kutangaza uchaguzi huo kuwa wa udanganyifu. Uchaguzi mkuu umefanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati nchi hiyo ikipitia katika changamoto nyingi, hasa lile la utovu wa usalama mashariki mwa nchi hiyo, lakini pia lile la kuto kustahimilisha na kustahiwilisha uchumi. Ni nini mtazamo wa wachambuzi dhidi ya usalama na kudidia kwa uchumi nchini? Jacques Kalume ameongeza.
Kile kinaweza kutusaidia ni nyinyi Wakongomani, sisi wote sawa Wakongomani tunaweza kusaidiana. Natoka mkukwambia hapa Bwana Kamerhe yeye peke sawa vice premier ministre wa économie, yeye mwenyewe asitaiweza kwa sababu kuko bitu biko napitikanika mafasi zingine yeye haiko, hata kama anakuwa msimamizi wa government mu kipande cha économie asitaweza yeye mwenyewe, lakini nguvu ya mmoja na mwingine sawa Mkongomani tunaweza kusaidiana sisi wote. Unajua ya kama dola miaka iliyopita dolari ilianza kwenda madépression monétaire ilikuwa ya nguvu sana, lakini hapa inakuwa inasimama. Ni kusema kuko effort yenyewe bana fournir juu ya dola isimame pa ile fasi iko, na njo kwa maana tunasema kama tusaidiane sisi wote juu ya Kongo yetu iende kumbele. Wao wenyewe hawataweza, lakini sisi wote kama tunasaidiana tunaweza kufika tena mkile kina Kongomani eko natafuta.
Una ujumbe upi kwa raia wa Kongo wote ambao sasa wanaokusikiliza?
Jumbe wenyewe tunaleta ni ya kusema kama bwana rais leo hii anakuya rais wa jimbo mzima ya Kikongomani, anakuwa rais wa nchi mzima, anakuwa rais wa Wakongomani wote. Tumsaidie kwa kusudi sisi wote Wakongomani tupate tena kufika mkipimo na kile kile tuko natafuta. Na njo mjumbe ile tunaomba Kongomani tukue nyuma ya bwana Felix Tshisekedi, tumsaidie kwa sababu ni Mkongomani, anakuwa anatembelea na anakuwa anatumikia juu ya raia wote wa Kongomani.
Huku matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais yakitangazwa sasa, kuapishwa kwa Felix Tshisekedi aliyechaguliwa tena kwa muhula wa pili wa miaka 5 kumepangwa kufanyika siku zijazo.